Kana wanakwaya natuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki.
Ndio.
Na msikilizaji wa Radio Huruma FM 103.7, nazidi kusonga mbele nikiwa nazungumza na wanakwaya wa kwaya hii ya Mtakatifu Mikael kutoka parokia ya Sante Peter Kisimatui Kongwe, wakiendelea kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki zao. Na hapa ninaye mmoja wa wanakwaya wa kwaya hii, lakini atakwenda kujitambulisha mwenyewe anaitwa nani na anaimba sauti ya ngapi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Alberto,
Unaimba sauti ya ngapi?
naimba sauti ya tatu.
Tuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki kupitia Radio Huruma FM.
Kwanza kabisa na watoto wangu Habiba Mlola akiwa pale Kisimatui, mwanangu Joseph na Alberto pia akiwa hapa Kisimatui, wajukuu zangu Maua na Hamisa akiwa pale Kisimatui, bila kumsahau dadangu Christina akiwa pale Magoda.
Labda kabla ya kwenda kutoa ujumbe kwa wale ambao umewasalimia, wewe ukiwa mmoja wa wanakwaya wa kwaya hii ya Mtakatifu Mikael, tungependa kusikia kutoka kwako maendeleo ya kwaya yenu unaizungumziaje?
Maendeleo kwa yote kweli ni mazuri, si mabaya sana, lakini kuna changamoto zilizokuwepo kwamba kama unavyoona wengi hapa umri wetu umekuwa sasa ni mkubwa. Vijana tukiwa tukiambiwa kwamba wajiunge na kwaya inakuwa ni shida. Kwa tungeomba vijana wetu hapo hapa Kisimatui basi wajiunge na kwaya ili sisi tutakapoitwa kwa Mwenyezi Mungu wao waweze kuendeleza hili jahazi.
Na swala la vijana kujiunga katika kwaya linaonekana kuwa tatizo sugu. Tatizo hasa ni nini hapa kwa vijana kuonekana kutokuwa na mwamko wa kujiunga na kwaya?
Kwa kweli labda nadhani ni kwa ajili ya na mfumo wa maendeleo ya kisasa, watu wanaona kwamba kujiunga na kwaya ni kupoteza muda. Kumbe sio kupoteza muda, ni moja tu ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Sasa watu wamebezi sana kwenye masuala ya utafutaji pesa kuliko shughuli za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Na wewe kwa nafasi yako kama mwimbaji sasa, huwa unafanya nini kuhakikisha kwamba unawashawishi vijana hawa wakajiunga katika kwaya yenu na hata kwaya zinginezo?
Huwa tunawashauri kupitia vyama vyao vya utume wa vijana kama pale kwetu Kisimatui, umoja wa vijana, basi tunakwenda tunaambia viongozi wao watusaidie kuwahimiza vijana kujiunga na kwaya kwa sababu wao ndio chachu ya maendeleo ya kanisa.
Radio Huruma FM inakupa nafasi ya kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki zako.
Natuma salamu kwa mke wangu Habiba Mlola akiwa pale Kisimatui, wajukuu zangu Maua, Hamisi wote wakiwa hapo Kisimatui, mwanangu
Na kwa upande wa ujumbe unapenda kuwapa ujumbe gani?
tusikilize huduma Radio Huruma, Radio Huruma ndio.
Asante sana.
Asante.